Kwenye maisha yetu watu wengi sana huwa wanaota ndoto, na wanapokuwa wanaota ndoto hawaelewi hizo ndoto zina maana gani na zina sababu gani za kuwepo. Kwa hiyo watu wengi sana wanajikuta wanapuuzia ndoto, na ile hali ya kupuuzia ndoto wanapishana na vitu vya muhimu, wanapishana na vitu vya msingi. Kuna watu wengine ilibidi wawe matajiri, kuna watu wengine ilibidi wapate kazi, kuna watu wengine ilibidi wainuke kwa sababu ya ndoto. Kwa hiyo lakini kwa sababu ya kutokujua wakajikuta wanaendelea kuhangaika, wakajikuta wanaendelea kuteseka. Sasa ndoto ni nini? Ndoto ni uwezo wa kuona ukiwa umelala, ama ndoto ni kitendo cha kuona ukiwa umelala. Kwa hiyo kile kipindi wakati umelala, unapoziona zile taswira, unapoziona zile picha, unavyoona vile ambavyo vinaendelea, unakuwa katika ndoto. Kwa hiyo unapokuwa katika ndoto, unaendelea kuona mambo ambayo yanaendelea katika ndoto. Na wakati mwingine vile vitu ambavyo huwa vinakuwa vinafanyika huwa vinakuwa na sababu kubwa sana, na huwa vinakuwa vina umuhimu mkubwa sana, lakini watu kwa sababu ya kupuuzia wanajikuta wanapishana na hivyo vitu. Kuna watu wengine ilibidi wawe matajiri, kuna watu wengine ilibidi wafanikiwe kwenye kazi zao, kuna watu wengine ilibidi wapate mahusiano yao, kuna watu wengine ilibidi wapate neema yao, lakini kwa sababu ya kupuuzia ndoto wakajikuta wamekosa vile vitu. Ndio maana leo nataka tujifunze, ili kuanzia leo ama kuanzia sasa usipuuzie tena ndoto na uwe makini sana na ndoto ambazo unaziota. Aina za ndoto. Aina ya kwanza ni ndoto ya wazi. Kwa hiyo ndoto ya wazi hii ni ndoto ambayo inakupa taarifa ambazo unazielewa kirahisi na kiwepesi. Kwa hiyo unaweza kukuta ukaambiwa fanya jambo fulani, na unapofanya lile jambo ambalo limekuwa limejipambanua ama limejichanganua. Kwa hiyo hizi ni ndoto ambazo watu huwa wanaota. Na kuna watu wengine wanaota kabisa ndoto kwamba mtu fulani atafariki, na yule mtu yule yule ambaye amemuota anakuta amefariki. Kwa hiyo ni ndoto ambayo imejipambanua ama imejifafanua vizuri kabisa, ambayo inaeleweka kwa lugha nyepesi na laini. Na aina ya pili ni ndoto za mafumbo mafumbo ama ndoto za ishara. Hizi ni ndoto ambazo zimefichwa. Hizi ni ndoto ambazo hazieleweki kirahisi. Kwa hiyo ili hizi ndoto uzielewe, unahitaji upate elimu. Kwa hiyo ukiwa na hiyo elimu unaweza ukazielewa hizo ndoto, na wakati mwingine unaweza, ili uelewe, inabidi upate mtu ambaye anazifahamu ndoto. Sasa siri ya kwanza ya ndoto. Ndoto humuonyesha mtu ama humpa mtu taarifa za mafanikio.